Kiongozi mkuu wa Taliban nchini Afghanistan, Hibatullah, amesema sheria za Kiislamu nchini humo zitatekelezwa katika kipindi chote cha utawala wao. Ameyasema hayo katika sherehe za kusherehekea mwaka wao wa tatu tangu kutwaa mji mkuu Kabul. Sherehe hizo zimefanyika katika kituo cha zamani cha anga cha Marekani iliyotumika kusuka mpango wa kuwaondoa Taliban madarakani. Hotuba za viongozi katika sherehe hizo hazikubeba ahadi za kumaliza changamoto za wananchi na badala yake zililenga jumuiya za kimataifa kuwataka kutoingilia masuala yake ya ndani, huku wakiweka misisitizo katika kuimarisha sheria zinazotumika kuliongoza taifa hilo ambalo linakabiliwa na vikwazo vya kimataifa kutokana na kutajwa kukiuka haki za binadamu haswa wanawake na wasichana. Hotuba ya kiongozi mkuu wa Taliban ambaye ni nadra kuonekana hadharani, Hibatullah, ilichapishwa katika mtandao wa X na msemaji wa serikali Zabihullah Mujahidin amesema wanalo jukumu la kufuata sheria za Kiislamu katika kuongoza na kwamba hawatatetereka katika hilo. Aliongeza kwamba mfumo wa sheria za Kiislamu zinazotekelezwa na Taliban unazidi kuimarika siku hadi siku na kwamba hawatotetereka katika hilo. Habari za kimataifa, Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.